Catherine Imuragit, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Duru zinaarifu KTN kwamba hali ya atiati inashuhudiwa katika makao makuu ya polisi hapa Nairobi kufuatia madai ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kurejea kazini Jumatatu wiki ijayo. Inadaiwa kwamba kurudi kwake kazini kunatishia kusambaratisha uhusiano baina ya raia na polisi ambao kwa sasa ni mbaya baada ya kuchochewa na mauaji ya kinyama ya aliyekuwa mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang. Hata hivyo, wandani wa Lagat wameeleza KTN kwamba huenda akarejea kazini tarehe 22 mwezi huu.
Madai ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ambaye alijitenga kwa muda mnamo Juni tarehe 16 ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi ya mauaji yaliyekuwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang inasemekana kuibua hisia mseto miongoni mwa maafisa wenzake katika majengo ya Vigilance hapa jijini Nairobi. Duru zimearifu KTN kwamba hali ya atiati inaendelea kushuhudiwa katika makao makuu ya polisi hapa jijini Nairobi kufuatia madai ya kurejea kwake kazini tarehe 14 mwezi huu kutokana na madai ya kutokuwepo kwa ushahidi unaomwambatanisha na kifo cha Ojwang. Hali kadhalika, madai hayo yanaonekana kukera wengi ambao wanasema kwamba kurudi kwake kutakuwa sawia na kukejeli Wakenya.
Let him go scot-free is not acceptable. And that's where we shall going to deal with him. But the information we have is that he's already back in office. He's running on. They've thrown the small people under the bus. But the command responsibility that Lagat carries cannot be washed away.
Sidhani kama anafaa arudi kwa ofisi because as you have seen there is a lot of happens right now. Kuna kills zimefanyika since the last of the year until right now. Kumekuwa na deaths mingi sana. Na if that guy akirudi kwa ofisi, you tell me, unaona Gen Z tutakuwa na morale kweli ya kuendelea?
Hata mimi saizi, mimi mwana bodaboda naogopa, kwa sababu akirudi ofisini bado itaendelea kuwa ile hali mbaya.
Vile vile inadaiwa kwamba maafisa kadhaa wa polisi wanahisi kwamba endapo ni kweli anarejea kazini, hatua hiyo itachochea uhusiano mbaya unaoshuhudiwa baina ya raia na polisi.
Lagat for me represents impunity of the most stinky order. And Lagat should be facing trial for abusing his command, not being allowed back in that office.
Kulingana saa hii vile state inatupeleka manzee, nchi yetu unaogopa hata askari kushinda mwizi manzee. Kama askari ndio inafaa protect sheria na yeye ndiye anatumia hiyo sheria vibaya, na alafu unapata askari, hiyo ni kumaanisha mtu akiwa mkubwa kwa ofisi ako above the law, na hiyo haifai manzee, hiyo sio poa.
Hata hivyo, wameiarifu KTN kwamba huenda atarejea kazini tarehe 12 mwezi huu na wala sio tarehe 14 kama inavyodaiwa. Haya yakijiri, kufikia sasa hakuja kuwepo na ushahidi unaomwambatanisha na kifo hicho, huku watu sita wanaojumuisha aliyekuwa OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam pamoja na watu wengine watano wakishtakiwa na mauaji ya Ojwang. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, tukisa